Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja
Yezebeli ametamkwa katika Agano la Kale akileta ibada ya sanamu. Yezebeli kama mke wa Ahabu.
anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Lakini ukija katika kitabu cha Ufunuo, Yezebeli anatamkwa kama kanisa linalofundisha watu kuabudu sanamu. Leo ninawakaribisha sana wageni wetu. Tunakwenda kuangalia maandiko yanasema nini, na baada ya hapo tutaingia katika huduma ya wakfu, na huduma ya neno leo inasema kufungua kazi. Hebu semeni wote, kufungua kazi.
Kufungua kazi.
Niliwahi kufanya utafiti mmoja katika mji wa Korinto ambao sikutembelea kwa kusafiri, ila niliutembelea kwa kuangalia katika historia na kufanya tafiti mbalimbali. Nikagundua kwamba Paulo ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu alitumwa kwenda Korinto kufungua kazi. Mimi nimeufananisha mji wa Korinto na mji wa Lokoro au Kikelelwa. Na Paulo alienda ule mji, ni mji ambao ulikuwa una biashara nyingi, na hata pale Lokoro ukijaribu kuangalia ni biashara nyingi zilikuwa zinafanyika pale. Tuna mahakama iko pale, lakini tuna kituo cha polisi kiko pale, lakini tuna wafanyabiashara wako pale, kuna wakulima, kuna wafugaji, ili mradi tu mambo mengi yanafanyika pale. Na Paulo alipotumwa katika mji wa Korinto ulikuwa umefanikiwa sana kibiashara, lakini ni mji ambao ulikuwa haumchi Mungu. Ulikuwa ni mji uliojaa ibada ya sanamu, mji wa biashara na viwanda. Ulikuwa na bandari maarufu na kubwa sana iliyoitwa Akaia, kusini mwa Uyunani au Ugiriki. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia leo, hatuna projection ilionyesha, utakuta kwamba wasafiri walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali. Kuna waliokuwa wanatoka Italia kuja kwenye bandari ya Akaia kule Korinto kufanya biashara. Kuna waliokuwa wanatoka maeneo mbalimbali ya Ulaya, lakini kuna waliokuwa wanatoka nchi kavu. Ili mradi mji ule ulijaa watu wa kila namna, na kwa sababu walijaa wale watu, walileta utamaduni wa kila namna. Walileta utamaduni wa ibada ya sanamu, wakaleta utamaduni wa kisomi, wakaleta utamaduni wa tukijaribu kuangalia mambo mengi yalikuwa yanafanyika pale yalikuwa hayamtukuzi Mungu kwa sababu ya mchangamano mkubwa wa jamii. Paulo akatumwa kwenda hapo, na alipotumwa kwenda hapo katika huo mji wa Korinto, huu mji ulikuwa umezungukwa pia na maeneo mbalimbali. Huu kusini kulikuwa kuna bahari ya Mediterranean, lakini ukienda upande wa kaskazini kulikuwa kuna Wafilipi, ukienda upande wa magharibi kulikuwa kuna Efeso, na upande uliofuata kulikuwa kuna Italia. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika, lakini watu wa Makedonia pia walikuwa maeneo ya juu ambao walikuwa wanashuka kununua vitu mbalimbali vilivyoletwa na majahazi kutoka maeneo mengine, wakaletwa pale. Mji huu maarufu duniani kwa zama zake ulijulikana kama mji unaoongoza kwa maadili mabaya ya kila namna yaliyoletwa na mwingiliano mkubwa wa watu waliokuja kwa shughuli mbalimbali za kibiashara na nyinginezo. Mambo hayo ilikuwa unywaji wa pombe, kula vitu najis, mambo mengi yalikuwa yamekaa pale. Kwa hiyo mji ulikuwa umechafuka na kulikuwa hakuna Mkristo hata mmoja. Watu wa Korinto walimwabudu Mungu aliyekuwa anaitwa Mungu wa mapenzi, aliyeitwa Venus. Na huyu Mungu wa mapenzi ndiye Mungu tuliyemfundisha pale, ambaye alikuwa anaitwa Ashtaroth. Ni Mungu wa pagani waliokuwa wakimwabudu. Yeye hekalu lake walikuwa wanaingia wanawake na wanaume waliokuwa wanakwenda pale walikuwa hawaruhusiwi kuwa makuhani katika hilo hekalu.
Wanawake ndio walikuwa wanakuwa makuhani, na ndio maana unaona kuna wakati nilimletea shida Paulo alipohubiri, wanawake wengi wakaingia ndani ya hili kanisa, na walipoingia ndani ya hili kanisa wakataka kuleta ule utamaduni wao, nao wawe wanaongoza ibada, na ndio maana mgongano mkubwa ulikuja wakati fulani, mpaka Paulo akatoa maelekezo kwamba wanawake tulieni kwanza kanisani, msiongee mpaka tuwafundishe dini. Lakini kilichokuwa kinafundishwa kwenye ile hekalu, kwa kuwa makuhani walikuwa ni wa kike na Mungu aliyeabudiwa aliitwa Venus, mungu wa mapenzi, walikuwa wakifundisha mahusiano mabaya, umalaya ndani ya hilo hekalu. Kwa hiyo ukiingia humo hawakemei hayo mambo, hayo mambo ndio walikuwa wanahamasisha. Hayo mambo pia Paulo alienda kupambana nayo katika ule mji wa Korinto. Lakini Venus alikuwa ni mungu wa Korinto, kama vile Diana. Kuna watu wanaowaita watoto wao Diana. Diana ni mungu wa kipagani, naye alikuwa ni mungu wa mapenzi. Venus alikuwa ni mungu. Unajua, unaweza ukampa mtoto jina alafu kesho ukakuta lile jina limemwathiri yule mtoto. Kwa hiyo Venus alikuwa ni mungu wa Korinto na Diana alikuwa ni mungu wa Efeso, ili mradi tu amebeba uhusika wa mungu wa kike. Hivyo mambo yaliendelea kuwa magumu, lakini pia ukiendelea, hii ndio sababu Paulo alipata wakati mgumu sana kukabiliana na tabia ya uzinzi. Unaposoma kile kitabu cha Wakorinto, nafikiri ni Wakorinto kama sio sura ya 5 ni 6 au 7, ukianza tu pale mwanzo, anasema yumkini hapa Korinto kuna zinaa inasemwa ambayo hata kwa watu wa mataifa haipo. Kwa nini? Kwa sababu wanapoenda kwenye hekalu la Diana na hekalu la Venus wanakwenda kufundishwa. Paulo anasema zinaa ya Korinto ambayo hata washiriki wameirithi ni kubwa kuliko hata iliyoko kwa wapagani, kwamba hata mtu amchukue mke wa baba yake, au kwa lugha rahisi, mke amchukue mtu wa mama yake, amchukue mama yake. Mchungaji, unaweza ukanisomea, nafikiri kama sio 7, 6 mwanzoni tu, anasema yumkini zinaa imeenea. Kwa nini zinaa ilienea Korinto? Ni kwa sababu ya ibada na yaliyokuwa yakitendeka katika hekalu hili. Mambo haya tunasema zamani hizo ilikuwa ni zinaa ya kimwili, lakini leo ni zinaa ya kiroho, kwamba watu wanaacha kumwabudu Mungu, wanakwenda kuzinamia sanamu, na ndio kesi kubwa iliyoko pale Kikelelwa. Na tumeongea habari ya kuabudu sanamu na tukasema watu hawatakwenda mbinguni kama wataendelea kuzinamia hizo sanamu. Ndio maana hapa nilipo, hili kanisa ukiliangalia huwezi ukaona alama yoyote ya sanamu zaidi tu ya pambo lililoko hapo ukutani na maandishi yaliyoko ambayo pia yanasema pamoja na Yesu nitakwenda zaidi ya kawaida. Hakuna sanamu, kwa sababu Mungu amekataa kuinamia sanamu, na huo ndio uovu mkubwa ulioko pale Kikelelwa, na ndio maana tumeamua kwenda kuhubiri hapo, na sidhani kama mtautuliza moyo wangu kwa namna yoyote, hata mnimwagie maji ya baridi, kama nitamaliza hii effort afu nisikie eti hakuna kinachoendelea pale. Ni bora msingeniita kufanya kazi na hawa vijana ambao wametoka wakaacha masomo yao. Wangeweza kwenda canvassing alafu wakapata fedha, lakini tumewaita tukawaambia hata pesa hatuna, tumewalipia nauli tu, wamekuja wamefanya kazi. Laiti hata kama tungekuwa tunawapa pesa ingeonekana tunawapa pesa. Ninataka niwahakikishie hawa vijana tulichofanya ni kuwapa nauli kutoka Arusha na kurudi. Kwa hiyo lazima tuangalie wamejitoa, na ndio maana wanaumia mioyo, na watakaponipigia simu kwamba pasta, ile kazi tuliyoifanya, alafu nawaambia huduma imekufa pale, nitasema nini? Huyu mama tunayembatiza leo akiwa na fimbo yake alafu akose huduma, tutakuwa na nini cha kusema mbele ya Mungu? Hata wakati tunapokaa kwenye vikao inabidi tufikirie na kuangalia mara ngapi? Mara mbili, kuangalia ni nini tufanye katika vipaumbele vya kuhakikisha injili inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pastor, hebu somee fungu. Kwa nini zinaa ilikuwa kali? Paulo amepelekwa Korinto ambapo kuna zinaa ya kimwili, lakini pia sisi tunaenda kuhubiri mahali Ambapo kuna zinaa ya kiroho, watu wanazinamia sanamu na kuelekezwa katika mapokeo ambayo hayatawaokoa. Mpaka mzee anafanya maamuzi. Na ngoja nikwambie, ukiona msheku amefanya maamuzi, huyo amekutana na Roho Mtakatifu. Kuna ambao tumepambana nao jana nikiwa na Eliezeri, mwisho kaambia Eliezeri acha nikimbie tu, kwa sababu anakuambia Bwana wewe Mungu ni huyu. Hapa Katoliki tuna Mungu huyo huyo, huku tuna Mungu huyo. Sasa Mungu mmoja, mbona huyu Mungu anasema tusiabudu sanamu na huku kuna Mungu ambaye mnaenda kumuinamia? Yaani unaweza ukashangaa kwamba hata mtu anasema tu Mungu ni mmoja, lakini Mungu anasema usiende kuinamia sanamu, anakwenda kuinamia. Zinaa ambayo Mungu anapambana nayo sasa hivi ni kuwa na miungu, kuabudu miungu zaidi ya kumwabudu yeye. Lakini iliyokuwa hapa Korinto ilikuwa ni ya kimwili. Hebu isome msomaji.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
Mstari wa ngapi?
Hebu anza moja. Ulikuwa hujaiangalia vizuri.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 inaanza kwa kusema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume
Hapana, hebu nenda 6. 5, sawa. Wakorintho wa kwanza 5. Karibu.
Anasema yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa.
Anasema yakini Habari imeenea kwa kanisa la Mungu ya kwamba kwenu kuna zinaa.
Na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa.
Na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa. Kwa sababu gani? Walikuwa wakifundishwa zinaa ya kimwili, na leo katika makanisa wanafundishwa zinaa ya kiroho, kuinamia sanamu. Kwa hiyo unaweza ukaona, na ndio maana hata pale Kikelelo niliwaambia, ukiangalia Yezebeli ametamkwa katika Agano la Kale akileta ibada ya sanamu, Yezebeli kama mke wa Ahabu. Lakini ukija katika kitabu cha Ufunuo, Yezebeli anatamkwa kama kanisa linalofundisha watu kuabudu sanamu. Kwa hiyo unapoangalia ujumbe wa Korinto ni sawa na wa kwetu leo. Tofauti ni kwamba huku zinaa ilikuwa ni ya kimwili, huku zinaa ni ya kiroho. Huku watu wanawakosea wake zao na wazazi wao, lakini huku watu wanamwacha Mungu aliye mume wao na kwenda kuinamia sanamu. Ndio ujumbe. Nani ayaseme haya? Wewe huwezi ukayasema, lakini mimi unaniwezesha kuyasema. Hawa wachungaji unawawezesha kuyasema. Ndio maana unakuwa kazini kwako, lakini kwa kuisapoti kazi ya Mungu, unapoisapoti wenye uwezo wa kusema wanasema, na hivyo unajaribu sasa kuangalia ni nani yupo kwenye uwanja wa mapambano, ni nani yupo kwenye battlefield, msikilize. Na ndio maana nimesema hawa wachungaji kama wajaondoka waseme waliokuwa kwenye mapambano, kwa sababu hata hivyo unaweza usijue nyumba hata moja waliotembelea, unaweza usijue walijibiwa nini, unaweza usijue walitukanwa vipi, ila wewe ambaye umekaa hapo, kazi yako unawezesha ili mtu akaifanya hiyo kazi. Ndio maana nasema mleteni mwinjilisti. Wafanyakazi wote mkiungana hapa ambao mmeajiriwa serikalini, kundi la kwanza. Wafanyabiashara wote kundi la pili, wakulima wote, nikiwagawa makundi tu mnakuja hapa mnasema haya sasa tutafutie mwinjilisti. Kazi inabaki kwa mzee wa kanisa na mchungaji kuleta mwinjilisti. Vinginevyo basi utakuwa tu umebaki na uchoyo. Nini tunatakiwa tufundishe kama Paulo, zinaa hii ambayo imeenea miongoni mwa Wachaga, mimi nikiwa mmoja wao, na nilikuwa nikiabudu nikakimbia, lazima tuiondoe kwenye mioyo ya watu. Kaeni kimkakati, acheni kukaa mkiwa mmetulia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea msomaji.
Kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Na ni kweli zinaa ya mtu, yaani unaenda kwenye hekalu la Venus unakwenda kufundishwa namna ya kumchukua mke wa baba yako, hata ukiishia hapo. Sasa zinaa hiyo imekwenda, na ndio maana watu wa Mungu wanapotezwa. Ninapoona bibi kama huyu anachukua maamuzi, mpaka mimi nachoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mko wapi? Vijana mmeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, Paulo akatumwa na Mungu kwenda Korinto kama hao walivyotumwa na Mungu kuja Kikelewa, lakini alifanikiwa.
Walikuwa ni mtu anaitwa Krispo na Gayo. Yaani amefanya kazi miezi mingi, alafu anakwenda kumbatiza watu wangapi? Yaani hata mimi nasuhuzika moyo. Hawa watakaobatizwa leo najisikia kwamba nina ushindi. Hivi ningekuwa Paulo ningefanyaje? Na ndio maana nawaambia hivi, tuko katika karama mbalimbali. Ukiona huwezi kwenda nyumba kwa nyumba, ingia mfukoni, toa pesa, mtu aende nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu amekupa pesa mfukoni mwako, alafu unashindwa kuisupport kazi ya Mungu, unataka hizo fedha zije zikanunue jeneza na maua ya kupamba kaburi? Hapana, lazima tuokoe, tuweke huko ambako Mungu anataka tuweke. Bwana Yesu asifiwe. Naongea vibaya? Naongea vibaya? Waliopigwa ganzi wangapi? Hakuna. Tuendelee. Wakorintho wa kwanza 1:14. Paulo anahubiri, anakosa, anapata wawili, ila sisi tumehubiri tumepata 10. Kuna kazi ya kufanyika. Endelea msomaji.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 14 inasema. Naanza kwa kusema maneno haya.
Naanza kwa kusema Wakorintho wa kwanza 1:14 anasema,
nashukuru.
Paulo yaani kazi imekuwa ngumu, anashukuru. Anashukuru kwa sababu gani?
Kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu.
Yaani amewahubiri wasomi wa Kiyunani wakamwambia wewe tuondolee maneno ya kipuuzi. Akawahubiri Wayahudi diaspora waliokuwa pale, wakamwambia achana na ujinga unaotuambia. Sasa anawageukia anasema sawa, kama mimi jana niliwageukia watu wakielewa, nikasema nimeongea nimemaliza, lakini ndugu zangu sikilizeni neno hili moja, kwa kuwa nimeongea nikamaliza, hukumu inabaki juu yako, kwa sababu ninajua Roho Mtakatifu anaongea kwenye moyo wako. Na Paulo anawageukia anasema haya sio mimi nimeanza nayo, hata mitume walikuwa wanapata shida, wanaongea, sikumbatiza mtu kwenu, hata msiponisikiliza, ila ujumbe nimeufikisha. Hebu soma msomaji.
Ila Krispo na Gayo.
Nimebatiza watu wawili tu kwa muda wote, Krispo na Gayo. Mungu alimwagiza asikate tamaa. Kwa hiyo Paulo alikasirika. Tena wale ambao mnafanya kazi ya injili, wachungaji wangu, msiwe na hasira. Ila nimegundua ninyi hamna, ila mimi huwa nayo. Mungu anisaidie. Yaani kuna wakati ukifika mpaka unajisikia kuzila. Hiyo sio roho nzuri. Hii pastor, hicho kidude nacho. Bwana anisamehe. Ila hawa utukane ufanye nini, wapo. Kasema sasa mimi nina roho kama ya huyu jamaa ambaye sasa anaondoka. Yaani anasema nimekaa hapa muda wote, nimewahubiri, hamsikii, ila Krispo na Gayo, basi shauri yenu. Akaondoka. Ile anaondoka akakutana na neno la Mungu. Matendo ya Mitume 18:9 mpaka 12. Mungu anamwambia Paulo, unaenda wapi? Mimi nimekutuma hapo. Unabatiza wawili, badala ya kushukuru ubaki unakimbilia wapi? Baki hapo. Na ngoja niwaambie, hawa mama zangu waliokuja na wengine mtawaona, hawa ni malimbuko. Ni malimbuko, mazao yako shambani, yale mazao ya kwanza yanaanza kuiva. Watu nikwambie, kuna watu wengi wamebaki huko. Mimi yani wale walioiva kabisa wakazuiliwa najua ni 20. Lakini mmesikia neno hapa. Soma msomaji.
Kitabu cha Matendo sura ya 18 aya 9 naanza kwa kusema.
Paulo anaambiwa,
Bwana akamwambia Paulo, kwa maono usiku, usiogope.
usiondoke, Hebu rudi fungu la 7 tuendelee.
Fungu la 7 anasema, akaondoka huko, akaingia katika nyumba ya mtu mmoja, jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi.
ndio, Ndio.
Na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote.
Na nani? Hebu rudia hapo, na nani?
Na Krispo.
Krispo yule aliyembatiza. Yaani anajipanga kuondoka. Kumbuka tulisoma Wakorintho, sasa tunasoma Matendo. Krispo ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Hatujabahatika sisi kumpata mkuu wa sinagogi, lakini jamaa alihubiri akampata mkuu wa sinagogi. Endelea.
Akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote.
Haleluya.
Amen.
Yaani unapoamini, hata akina mama naomba okoeni familia zenu. Ama siku utaingia kaburini wewe na mtu mwingine, unaingia peke yako. Usimsemee mtu, ila msaidie ajue, ili kwamba Mungu asije akakuhesabia hatia kwa kutokumweleza ukweli. Na ndio maana nakwambia, ikiwa umekaa kwenye hicho kiti hapo alafu hujasupport hii effort iliyokuwa inaendelea hapo, sasa toa pesa tupate mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia ili uokolewe, kwa sababu umeshindwa kuja kwenye battlefield. Endelea.
Wakorintho wengi waliposikia, Wakorintho wengi waliposikia waliamini,
Anasema wakaamini Wakorintho wengi Wakabatizwa.
wakabatizwa. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena,
Bwana anamwambia Paulo usiku, usiogope Paulo, bali nena, usinyamaze,
wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe.
Hili ndio lilitia nguvu, ukaona na nena pale, watu acheni hizo sanamu, acheni pombe, fanya hivi. Nilikuwa nasimama kwa sababu nilikuwa nanena wazi wazi, kwa sababu Mungu amesema nisiogope.
Amen.
Haleluya. Endelea.
Wala hapana mtu atakaye kushambulia
Hakuna mtu atakaye kushambulia Paulo ili kukudhuru.
ili kukudhuru, Kwa maana mimi nina watu wengi
Mimi nina watu wengi Pale Kikelelwa.
katika mji huu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea anasemaje?
Akakaa huko
Akabaki, si alitaka kuondoka, akabaki. Akakaa muda gani?
Muda wa mwaka mmoja na miezi 6,
Miezi 18. Endelea.
akifundisha kati yao neno la Mungu. Hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya,
Galio Akaia. Unaona sasa hivi nilikwambia kwamba Akaya ni Kiswahili, Akaia ni Kiingereza. Na nilikwambia Korinto bandari kubwa ilikuwa pale Akaya au Akaia, ambapo sasa ndio kulikuwa kuna kitovu cha biashara, kulikuwa kuna machafu. Huyu liwali wa Akaya akasema, mbona mambo yanaharibika? Hebu soma msomaji.
Hata
Ndio
Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia Paulo.
kiongozi Wayahudi wakamwinukia Paulo wakafanyaje?
Kwa nia moja, Wakamleta mbele ya kiti cha hukumu, wakisema, mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu.
Naam. Kwa nini Wayahudi hata ukisha hapo? Kwa nini Wayahudi wanamwinukia Paulo? Ni kwa sababu wenyewe hawaamini ufufuo wa Yesu Kristo, na Paulo anafundisha ufufuo na ubwana wa Yesu Kristo. Hivyo Mafarisayo wakakasirika, wakaungana na serikali ili kumchapa Paulo. Mungu ameshamwambia Paulo usiogope. Na ndio maana unaweza ukafika mahali pia unapofanya huduma hii, vita inaibuka ndani na nje, lakini Bwana alisimama imara. Huduma ya Paulo katika ule mji wa Korinto iliambatana na mambo mengi. Huduma ya Paulo iliambatana na mashtaka ya wanafalsafa ambao walidhani Paulo hakuwa na akili timamu. Huduma ya Paulo katika mji wa Korinto ilikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa hawa wanafalsafa waliokuwa wakimdhihaki Paulo kwa mafundisho yake, wakisema kuwa ni ya kipuuzi na yenye elimu ya kipumbavu, kwa sababu kuathiriwa na falsafa zao au elimu zao, walitaka kutumia elimu yao kuthibitisha kila kitu. Paulo anapoambia Yesu Kristo alikufa akafufuka, wanamwambia ni nani aliyewahi kufufuka? Au hebu tuonyeshe kiashiria cha mtu kufufuka. Ni wanasayansi hao, ni wanabiolojia hao, hawaendani naye. Wakamwambia Paulo, mafundisho yako ya kipuuzi. Paulo akawaambia hivi, ninyi mnaita upuuzi, lakini mnajua habari ya msalaba Kwa mtu anayepotea kwake ni upuuzi, kwa sababu akiambiwa Yesu alikufa akafufuka haamini, anaona ni mafundisho ya kipuuzi. Lakini kwetu sisi tunaoliamini neno la Mungu ni nini? Nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ninyi mnaopotea ni upuuzi. Hitimisho la somo langu. Hawa walitaka fundisho la msalaba kuwa ni upuuzi, waliliita fundisho la msalaba kuwa ni upuuzi. Namba mbili, waliita mafundisho ya Paulo kuhusu Mungu kuwa ni upumbavu. Paulo akawajibu kulingana na uelewa wao. Anawaambia, kwa nini wanafalsafa mnaopotea ni upuuzi, lakini kwetu ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawajibu, akawageukia wasomi. Kwa nini wasomi mnaona mafundisho ya Mungu ni upumbavu? Basi nawaambia kuwa upumbavu wa Mungu kwa mujibu wenu una hekima kuliko viwango vyenu vya kufikiri. Yaani unajua Paulo ametumwa na Roho Mtakatifu, anahubiri kama walivyokuwa wanatubeza, alafu anamwambia hayo maneno yako ni nini? Ni upumbavu. Siku moja mtu akaniuliza, hivi mchungaji, Mungu ni mpumbavu kiasi gani? Nikaogopa hata kusoma. Nilipotaka kumuona na kumbishia na kuona ni mpagani, akanipa fungu. Paulo anasema kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima kuliko nini? Kumbe Paulo anaanzia kwenye maneno yao ili awaambie pale ambapo mwanadamu anafika kwenye kikomo cha kufikiri, hapo ndipo sasa hekima ya Mungu inapoanzia, ambayo wao wanaita upumbavu, na akaachana nao. Hivyo hebu twende Wakorintho 2:8-1-5. Wakorintho wa pili 8:1-5.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 1-5 inaanza kwa kusema.
Naam.
Tena ndugu zetu,
twawaarifu Tunawaarifu habari ya neema
habari ya neema ya Mungu. ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Waliopewa makanisa ya
Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa, kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
ndio, ndio Kwa nini nasema hivi? Kikelelwa tunakwenda na tunataka tukafungue kazi ya Bwana, anaifungua ni wewe. Paulo anawaambia watu wa Makedonia, anawaita ndugu zake ambao wanajua neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Anawaambia walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wakati walipokuwa wakijaribiwa na karo ya shule ya mwanafunzi, wakati walipokuwa wakijaribiwa na kodi ya nyumba, wakati walipokuwa wakijaribiwa na changamoto ya kulima shamba, anasema wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliongezea utajiri na ukarimu, wakatoa walivyokuwa navyo kuwezesha watumishi wa Mungu kufanya kazi. Na sasa ninataka katika hiyo dhiki ulionayo, mafuta ya gari lako ugawane na mwinjilisti. Nilikuwa natamani hata nipate mtu mmoja tu atakayeniambia ninatoa pesa ya mwinjilisti mwezi mmoja, 250,000. Alafu apatikane mwingine aseme mimi nashirikiana na fulani, nimjaribu Mungu nione kama umeelewa vizuri. Makedonia ni maskini, ni wahitaji, wanasema na washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Wakorintho wa pili 8:4, Sema mimi leo mwezi mmoja pap 250,000 napiga chini. Mwinjilisti tunasema kuanzia tarehe ya kesho mpaka tarehe ile nyingine pesa yake hapa. Natafuta huyo mtu. Ukishindwa sema mimi nashirikiana na jirani yangu nifanye hili jambo. Kwani mshahara wako shilingi ngapi bana? Si unaweza hata ukawa unapokea mshahara wa 600,000, 700,000, 800,000. Ukichomoa 200,000 unapungua nini? Hawa jamaa walitoa. Hebu endelea Wakorinto 8:5 hapo hapo pastor.
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 5 anasema,
Tena anasemaje? Waliwahudumia watakatifu kwa kiwango cha juu. Sisi tunahitaji si wengi, huyu mmoja mwinjilisti tu, miezi mitatu.
tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Walitenda hivi, naam, Unapojitoa kwa Mungu unaweza pia, hebu nikwambie, unataka kubarikiwa, lete sadaka yako kwa ajili ya mwinjilisti. Mimi sitaichukua hapo hata 100, na unajua sichukui, ili ikae kwa mwinjilisti, iokoe ile kanisa. Haleluya. Anasema si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Endelea msomaji.
Na kwetu pia,
Na kwa kina Paulo pia, Kwa mapenzi ya Mungu.
kwa mapenzi ya Mungu.
8:8.
8:8 anaendelea kusema,
Nawaambia kanisa la Tarakea, sineni ili kuamuru, msije mkasema mchungaji Temba ametuamuru. Ninanena kwa mamlaka ya maandiko. Soma.
Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu.
Yaani nichukue Makedonia niweke moyoni mwako, ujipime, alafu useme mchungaji, hakuna haja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoa. Hivi kweli pikipiki yako inakula mafuta kiasi gani kwa mwezi, ambayo yanachomwa tu hapo barabarani? Na Mungu alivyo mwaminifu ameshikilia hizo nati za hiyo pikipiki hata upate ajali. Malaika wa ulinzi ameizuia hiyo pikipiki. Kwa nini moyo usiumie? Useme Kikelelwa. Na hata hivyo tusipoambia watu wa Kikelelwa ukweli hatutaingia. So Mungu anasema nimwambiapo mtu mwovu kwamba ataangamia, usipomwambia utaangamia. Niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha haya mambo ili kwamba yaweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Paulo. Fungu la 11 msomaji.
Wakorinto wa pili sura ya 8.
Yaani ni Paulo analiambia kanisa la Tarakea. Endelea.
Mstari wa 11 anasema, lakini sasa timizeni kule kutenda nako.
Naam.
Ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza
kwa kadiri Si
ya mlivyo navyo. maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu.
Naam.
Si kwa kadri ya asivyo navyo.
Sasa wewe unajua kabisa. Unajua mpango wako, una nyumba unajenga, una mabati unanunua, unaenda kununua pikipiki, unaenda kufanya nini, lakini Mungu anakuambia lete kwanza, kwa sababu ya mwinjilisti wa Kikelelwa, kazi iende miezi mingapi?
Mitatu.
Huyu mchungaji ameongea neno gumu, anasema usipofanya wewe nini Bwana atafanya nini? Mordekai akamwendea Esther akamwambia, usipofanya wewe Bwana atawaokoa Wayahudi kwa namna nyingine. Wewe nikwambia, usipofanya usifikiri mwinjilisti haji, anakuja, ila sasa kwa kadri ya ulicho nacho. Haleluya. Nimenena vibaya? Pastor nani alikuwa anasema nini? Mnamkumbuka wale wa mkuu Mzee Pere, Pastor Mlozi anaongea nimewatukana Pastor Mlozi ndio alikuwa anasema hivi, anaongea akifika kwenye neno anasema nimesema vibaya. Wakorinto 9:12 msomaji.
Wakorinto wa pili
12, 9:12.
9:12 anasema, maana utumishi wa huduma hii
ya Kikelelwa
hauwatimizii watakatifu
riziki
walizopungukiwa tu.
Yaani si kwamba tu huyu mwinjilisti atapata riziki yake ya kula anapoendelea na kazi,
bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu.
Pale Mungu anaposhukuriwa, Bwana Yesu asifiwe, basi mambo yanakaa vizuri. 13.
Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo Wanamtukuza Mungu.
mnafanya nini? Wewe unapotoa kwa ajili ya utumishi, watu wanamtukuza
Mungu. Kwa ajili ya utii wenu, katika kuikiri Injili ya Kristo,
kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo. Na ninyi ambao mnabatizwa leo, ukishaingia kwenye hili kanisa umekuwa mhubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukaseme. Kuna jamaa mmoja alikuwa na pepo, alikuwa anakaa makaburini ya maeneo ya Wagerasi huko. Siku moja akakutana na Yesu akamponya. Alafu akaanza kumfuata Yesu hapo nyuma. Yesu akamwambia, rudi kwa watu wa kwenu ukawaambie mambo Mungu aliyofanya nini?
Aliyokutendea.
Kwa sababu wokovu, yaani huwezi ukaelewa sasa hivi mama yangu, ila ile siku ambayo utakuwa umefanywa kuwa malaika, nguvu zako zikarejeshwa kama ujana, alafu ndipo utakapoona jinsi ambavyo faida ya hiki ulichokifanyia maamuzi leo kilivyofanikiwa. Namalizia kwa fungu moja wakati tunapoingia kwenye huduma. Nimwombe Grace aniambie kama huduma kule ndani imekwisha ili tuingie katika huduma ya hapa. Namalizia katika fungu moja, huduma ya ndani imekwisha. Basi naomba uniletee mchungaji hapa, kiti kiwepo hapa. Namalizia kwa kusema hivi. Imeandikwa ni Early Writing. Sio Early Writing, ni kitabu kinachoitwa hii ni mbona kinanipotea kwa Kiswahili? Ngoja tu nikiseme kwa Kiingereza, Counsel for the Churches, lakini pia Matendo ya Mitume, Act of Apostles. Anasema God's chosen messengers who are engaged in aggressive labor. Napenda sana mimi kumalizia mahubiri yangu kwa nukuu ya Roho Nabii always, kwa sababu hapo kuna sahihisho kubwa au kuna ufafanuzi mkubwa. Anasema God's chosen messengers who are engaged in aggressive labor should never be compelled to go a warfare at their own charges. Wale wanaotangulia mstari wa mbele, watumishi wa Mungu wa injilisti, hawaruhusiwi kwenda vitani kwa gharama zao. Unaided, bila kusaidiwa, by the sympathetic and heart support of their brethren, bila kusaidiwa na ndugu zao wenye huruma na moyo wa kusapoti. Anamalizia kwa kusema it is the part of the church, ni sehemu kubwa ya kanisa, the church members to deal liberal with those who lay aside their secular employment that they may be themselves to the ministry. Anasema ni kazi ya washiriki wa kanisa kushughulikia ukarimu kwa hao ambao wameacha kazi zao za kawaida. Wewe ni mwalimu umeajiriwa, Mungu ndiye aliyekupa huo ualimu na yeye ndiye ameshikilia hiyo ajira. Kuna huyu ameamua kuwa mwinjilisti. Hata yeye angeamua kuwa mwalimu, lakini ameamua kuwa mwinjilisti, basi msapoti na ili huduma ya Mungu isonge mbele. Anasema it is the part of the church members to deal liberal with those who lay aside their secular employment that they may give themselves to the ministry. Wamejitoa kwa ajili ya huduma, kama jinsi ambavyo mimi na Pastor Baraka mnaniona tumejitoa kwa ajili ya huduma. Debe langu la leo ni mwinjilisti. Endelea kusema when God ministers, wakati wachungaji are encouraged, wanapokuwa wametiwa moyo, his cause is greatly advanced, kazi ya Mungu inasonga mbele. But when through the selfishness of men, lakini pale ambapo uchoyo unawapata wanadamu, their rightful support is withheld. Kusapoti kazi ya mwinjilisti kunazuiliwa. Their hands weakened, mikono Ya wainjilisti inadhoofishwa, and often their usefulness is seriously crippled. Na anasema na huduma yao inadumazwa. Nasoma kitabu cha Act of Apostles, nenda kasome ukurasa wa 340 aya ya kwanza. The displeasure of God is kindled against those who claim to be his followers. Kama tulivyo, anasema hasira ya Mungu inawaka dhidi ya wale ambao wanajiita ni wafuasi wa Mungu, yet allow consecrated workers to suffer. Lakini wanaruhusu wainjilisti kuteseka for the necessity of life, wanateseka kwa ajili ya maisha, while engaging in active ministry. Mletee mwinjilisti ili aweze kuifanya kazi yake. Sasa mwisho anasema jukumu zito limewekwa juu ya wachungaji na walimu kufundisha. A solemn responsibility rests upon the ministers to keep before the church the needs of the care of the cause of God and to educate them to be liberal. Jukumu kubwa limewekwa kwa wachungaji kufundisha kanisa la Tarakea liwe la ukarimu. When this is neglected, jambo linapopuuziwa, and the churches fail to give, na kanisa likashindwa kutoa for the necessity of others, kwa ajili ya wengine, not only does the work of the Lord suffer, sio tu kwamba kazi ya Mungu inaharibika, but the blessing that should come to believers is withheld, lakini baraka zote zinazokuja kwa muumini Mungu anazizuia.